Babo shairi bi gloria. Robo sairi bi gloria bayontoria babosaya. Ni mimi Mungu wa majeshi ninayesema na nyie wanangu. Nimeiona mioyo yenu, nimeona mahali mnakopita. Robo sairi bi gloria. Sitanyamaza, nitawapigania vita, sema Bwana. Robo shaira by gloria bayandari by gloria. Umeningoja kwa uaminifu, sitanyamaza. Robo shaira bayandari baba gloria. Rabayondo robo gloria basaya. Hapo unapopita ni kwa kitambo tu. Endelea kunitazama riabayontoria basaira by gloria. Nitakuvusha na uzao wako, asema Bwana. Rabayontoria bayondo robo gloria basaya. Rabayondo robo gloria. Wamekuita mwenye kutupwa. Ribosaira by gloria maisaya. Wataniona kwenye maisha yako, asema Bwana. Robo shaira bayondoria by gloria. Robo sakaria babashaya. Robo yondoro by gloria baisaya. Raba yondoro by gloria baisaya. Wewe uliyejipanga kwenda kwenye ile sherehe, umeandaliwa sumu, asema Bwana. Raba yondoro by gloria maisaya. Watakuwa na kizazi chako. Nyenyekea sana kuisikia sauti yangu, asema Bwana. Robo yantaria babashaya. Robo yantoria bakaya riabailoria. Rabayondo robo gloria. Mahali hapa kuna majibu yenu. Mahali hapa kuna majibu yenu, asema Bwana. Kila atakayenyenyekea na kushuka atapokea majibu, asema Bwana. Rabayontoria by gloria. Rabayontorobosaya. Rabayondorobo gloria maisaya. Ile mauti iliyokuwa imetanda kwenye anga la kanisa, nimeiondoa ile mauti, asema Bwana. Nimeondoa ile mauti, asema Bwana. Nimeiondoa ile mauti, asema Bwana. Mtastawi, asema Bwana. Robo shakaria by gloria maisaya. Mnatafutwa maana nyie ni watu wa agano. Nyie ni watu wa agano, asema Bwana. Nyenyekeni na kuyafuata mapenzi yangu. Watawatafuta huko nje, watawaita huku na huku ili wawadhoofishe. Mairibi gloria maisaya. Msikubali kuitwa huku na kule. Nyenyekeni, maana nimewatenga kiagano, kama vile nilivyomtenga baba yenu, nanyi nimewatenga kiagano, asema Bwana. Raba shakaria baloria. Robo sakaria baikandari by gloria. Jilindeni vinywa vyenu, lindeni vinywa vyenu, asema Bwana. Mnatafutwa kwenye vinywa, muonekane mnasema nini, ili mtekwe na kuharibiwa njia zenu, ili mtekwe na kuharibiwa njia zenu, asema Bwana. Wakati umwe na utulivu, wakati umwe na utulivu sana, asema Bwana. Nina mpango mzuri juu ya kanisa, nina mpango mzuri juu ya kanisa, asema Bwana. Hamtaweza kujitetea wenyewe, mimi Mungu nitawatetea. Hivyo kaeni kimya niwatetea, asema Bwana. Robo shaikari abaloria, robo yantari ababasaya. Wewe unayetamani kusoma lakini umekosa ada, elekeza macho yangu kwangu, usiwaelekeze wanadamu. Nitafanya njia mahali ambapo hapana njia, asema Bwana. Nitafanya njia mahali ambapo hapana njia. Robo shaira baloria, robo saira bayondo robo saya. Huo ugonjwa sio wa mauti ulionao, ni kwa sababu mara nyingi umejichanganya na watu wa dunia, umejichanganya na watu wa dunia. Riba gloria Masaya, jitenge na wana wa dunia ili uishi miaka mitimilifu, asema Bwana. Robo shaira by gloria. Mara nyingi wamekufisha kwa vyakula, wamekufisha kwa vyakula, ukawa mtu wa magonjwa. Utakapojitambua itakuwa ni heri kwako, maana utaishi miaka mitimilifu, asema Bwana. Robo shaira by gloria, robo saira by gloria. Wewe ambaye watoto wako wamekusumbua kwa muda mrefu, nyenyekea mbele zangu kwa kufunga na kuomba. Nyenyekea mbele zangu kwa kufunga na kuomba. Nitawatoa katika hiyo mauti ya kiroho, maana wengi wamefungwa na mauti ya kiroho. Robo shaira by gloria. Watakuwa wazuri, utakuwa ukinitukuza kwa machozi, asema Bwana.
Robo shaira by gloria Maisaya. Usijihurumie katika kufunga. Niite mimi Mungu, nitakuwepo kwenye mji wako, na yale yaliyoshindikana yatawezekana, asema Bwana. Yale yaliyoshindikana yatawezekana, asema Bwana. Robo shaira by gloria Maisaya. Raba yontoria by gloria Maisaya. Nitawainua hakika. Mmenitumikia ribai gloria Maisaya. Hamjaangalia mali zenu, mmenitumikia. Nitawabariki, sitanyamaza. Hata kama kuna mahali unapita, sitanyamaza, asema Bwana. Maana moyo wako umekuwa tayari kunitumikia. Moyo wako umekuwa tayari kunitumikia, asema Bwana. Robo shaira by gloria Maisaya. Wale watoto wachanga kiroho walindeni. Walindeni wale watoto wachanga kiroho. Raba yondorobosaya. Wafundisheni neno langu. Raba yondorobosaya. Wakumbatieni ribai gloria na kuwaonyesha yaliyo mabaya, ili siku zote wawe salama, asema Bwana. Baba, asante. Ribo saira by gloria Maisaya. Kwenye kinywa cha mtumishi wangu ribai gloria Maisaya, nimeachilia moto. Rabayanda ribai gloria. Kila mapoza yataondoka, kila mateso yataondoka, asema Bwana. Nimeachilia neno langu kwake kwa nguvu. Kila atakayekubali kutii na kunyenyekea atakuwa salama siku zote, asema Bwana. Baba, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayelijua kanisa. Pokea utukufu Mungu. Mtumishi wako atakaposimama, tunayapisha mapenzi yako kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hakika Mungu ni mwema kwa sababu tunaye mtumishi wa Mungu baba yetu Elibariki Sumbe amepewa neno la wakati, na kila mtu atakayepokea hilo neno na kulitendea kazi, kila mtu atavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote hata kama kuna mahali unapita utavuka. Angalia ushuhuda wa maisha yangu, nimevuka kwa sababu nilikubali neno. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Nataka nikwambie, hata kama we ni mtoto uko hapa, una wazazi wako, wana kila kitu, wewe ni mke, wewe ni mume, usimtegemee mwenzako, mtegemee Mungu. Maana utakapomtegemea Mungu, yule mtu atakapotumiwa kukusaidia, utajua ni Mungu na imani yako itainuka siku zote. Na Mungu awabariki. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu baba.
Haleluya. Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi. Tunamshukuru Mungu ambaye ametukusanya tena, na asante wewe uliyefika. Nataka nilete matangazo hayo mbele yako na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao na wale wenye nia njema wanaotufuatilia kwa njia ya TV kupitia Gospel TV mahali popote ulipo hapa Tanzania na hata mataifa ya majirani na mahali popote mnapotusikiliza kama kwa njia ya radio. Tuna mkutano utakaofanyika pale Singida tarehe 26, 27 na 28, Ijumaa mpaka Jumapili. Tunawakaribisha watu wote. Mmesikia matangazo, na mimi ni ndugu yako Mchungaji Elibariki Sumbe na kiongozi wa makanisa ya Grace Evangelical Church kama askofu mkuu. Na nakukaribisha kwenye huo mkutano. Na watu wengi wanaitoka kwenye mikutano wakifikiri ni kwenda kueneza habari njema za dini zao. Hilo nalo ni jambo zuri. Lakini mimi Mungu amenipa kusudi kwa ajili kila napokwenda ni kwa ajili ya mkutano wa watu wote. Na mwisho ndipo naweza nikakwambia Yesu anaokoa. Haleluya. Kwa nataka nikutangazie uwepo kwenye huo mkutano. Na mimi nataka nikuambie mambo ambayo machache ambayo kama siri ambayo Mungu ananipa kwa ajili ya Singida.
Kwa nini watu wanakufa sana Singida? Angalia kila mahali sasa hivi watu wanazika, wanakufa watu wa age zote, wadogo, wakati, wazee, watu wazima, wenye elimu, wakulima. Kila kijiji, kila mitaa, haipiti siku mbili tatu watu wamekufa. Kwa nini ardhi ya Singida inapokea mili ya watu ama damu za watu wanaokufa? Takuja kukuambia ni kwa sababu gani watu wanakufa. Kwani watu wengi sana uchumi wao umeharibika na wanajitahidi lakini uchumi umeharibika. Ni kwa sababu gani? Kwa nini hata ndani ya makanisa yaliyokuwa na uamsho, makanisa ya kiroho, kwa nini sasa yamebaki kama makanisa ya dini? Ndani yake yana faraka, yana chuki, watu wanagombana, watu wanachukiana. Unafikiri ni kwa sababu gani? Vipawa na karama na huduma na Roho Mtakatifu amekwenda wapi? Takuja kukuambia kitu gani kinachomaliza. Kinachomaliza. Na Mungu akishafunua, ndio mwanzo wa Mungu kurudi tena, ndio mwanzo wa Mungu kuelekeza watoto wake kutembea na kustawi tena katika maisha yao. Kwa hiyo usikose. Kwa nini watu wa Singida, vijana wengi wanawaacha wazazi nyumbani, wao wanapotea mijini, wanapotea kila mahali kwa ajili ya kutafuta maisha? Kwa nini hawana hamu ya kukaa makwao na kuendeleza maisha yao? Umewahi kuambia kwa sababu gani wanakimbia? Ni kwa sababu gani? Ni kwa nini? Kwa nini watu uchumi wao umeshushwa? Ni kwa sababu gani? Biblia nasema katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, anasema nitakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu na parare na tunutu. Nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na parare. Nataka nikuulize, parare, tunutu, nzige ni wadudu wa aina gani? Na ni fumbo kwa sababu gani? Mungu amefumbua jambo hilo, na hilo jambo atakaposimama kwenye vile viwanja, Mungu atajitukuza, na kutoka hapo ardhi ya Singida itafaa. Watu wa Singida watarudishiwa elimu zao, maisha yao, watastawi kama pale mwanzo na watoto wao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ndio aliyeumba mbingu na nchi. Anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo kila eneo aliliweka kwa sababu ya utukufu wake. Takuja kukuambia watu wengi wanakwendaga kwenye mikutano kwa sababu tu wanajua ni wa Kikristo. Kama ni mdini, ni wa Kikristo, ni wa Kikristo. Nataka nikwambie wewe mtu awaye yote, uwe una dini, huna dini, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, nataka nikwambie nakuja, uwe ni mfanyabiashara, mkulima, nataka nikwambie uje kwenye huo mkutano, hatima yako Mungu anaenda kuiachilia, naye anaenda kufunua hizo siri, na wewe utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na wale wenye mapenzi mema, basi unaweza ukasaidia kuchangia huo mkutano kwa chochote ambacho unaweza. Kama wewe ni mshirika wa Vuka Yordani, ili kufanikisha ule mkutano. Kuna mapungufu ya vyombo tulivyokuwa navyo sasa havitoshelevi kwenye mikutano yetu, na pia na mambo mengine. Na kwa sababu hiyo pia tutakuwa na mwimbaji maarufu ndugu yetu Mwahagila Christopher kutoka Dar es Salaam, atakuwa pamoja nasi. Sema amina kama unanielewa. Na pia kuna jambo ambalo nataka niliseme la mwisho, ni juu ya uchangiaji wa kazi ya Mungu ambao tumefikia hapo. Tumefikia hapo. Nimeeleza mara kadhaa na tayari kazi imefikia asilimia kubwa sana. Sasa hivi tunamalizia ile measurement. Nafikiri ndani ya wiki hii kama tulivyopangiana utaratibu na ile ingine, tutakuwa tumemaliza mambo ya arena, na kutoka hapo wataanza plaster kutokana na ushauri wa mainjinia. Nafikiri tukipiga plaster, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja labda na nusu, Mungu akisaidia, madirisha na milango itakuwa imekuja, ili ikifika tu inafitishwa. Swala ambalo litabaki labda tabaki mambo ya umeme zile, labda na mambo ya kuweka rafu chini, Kwa hiyo tunakuwa na mapungufu, lakini kila mwezi, kila mwisho wa mwezi Mungu anataka tuchangie kazi. Kwa hiyo sisi tu wanavuka Yordani na wale wenye nia njema. Pesa yako kituma, wasiliana na watu wa simu, na wakikuambia ndio tumepokea, inaandikwa na jina lako. Kila mwisho wa mwezi Nitafanya maombi maalum kwa ajili yako. Nitafanya maombi maalum kwa ajili yako. Kwa hiyo nataka nikuombe wewe ambao unanifuatilia, Mungu akubariki unapofanya hivyo. Na kwa sababu tutakuwa na mkutano Singida, kwa hiyo Jumapili ile sitakuwepo hapa, kwa hiyo sitaomba baraka. Lakini Jumatano inayofuata nafikiri itakuwa kati ya tarehe 2 ama 3 mwezi huu unaokuja wa 10, nitasimama kwenye hii madhabahu baada ya Jumapili kwa ajili ya kuomba baraka na majina yote ambao wamechangia. Tunafanya hivi sisi wanavuka Yordani mahali hapa, na tunafanya kwa wale ambao wana mapenzi mema. Lengo ni kwamba ili tusisimame, kazi iwe endelevu hata tutakapofikia. Tunakimbizana angalau ifike mwisho mwaka huu, ili basi ikiwezekana Mungu atupe neema ya kuzindua kanisa hili kama alivyokusudia, na Mungu mwema akubariki. Asante. Haleluya. Kama uko tayari, chukua Biblia yako. Kuna mambo nataka niongee kwa msisitizo fulani. Kwa hiyo nitakuomba utanisikiliza kwa makini. Chukua hizo. Tuko tayari ndugu zangu? Na mahali popote unapotufuatilia tunakukaribisha sasa tuanze pamoja. Na Mungu anapotaka kulisaidia kanisa lake huwa anatoa hekima na ushauri. Yeye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mungu akiwapenda watoto wake wanaotembea vizuri na yeye Mungu, akitaka kukutahadharisha jambo, hakutahadharishi kwa kukukemea. Utaona ataachilia hekima juu ya mtumishi wake, alafu anaachilia neno lake ambalo litazungumza na roho yako na kuelewa kipande mahali unakopita. Na ukijitambua unasimama kwenye nafasi hiyo, na mlango ule ambao kama alikuwa umetahadharishwa, Mungu anakuepusha nao, unaendelea kuwa mshindi. Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme maneno haya alafu nitasoma neno la Mungu hapo mbele. Inasema hivi: Je, umefungua mlango adui zako kujua siri zako? Je, umefungua mlango kwa adui zako kujua siri zako? Tukisoma kitabu cha Nehemia, nikakwambia hii ni tahadhari ili ujue. Unaweza ukawa bado hujafungua huo mlango, lakini ni tahadhari ya hekima ya Mungu ili ujue. Unaweza ukafungua mlango adui zako wakajua mambo fulani, ikawa mwanzo wa kufungua kwako. Kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ile ya 4 mstari wa 9 alafu na wa 10. Kama umefika useme amina. Israeli ilikuwa utumwani kipindi hicho, na Mungu aliwapa akina Nehemia kibali cha kutumika kwenye kasri la mfalme miaka hiyo. Mtu aliyokuwa anaitwa Ahasuero, Mfalme Ahasuero.
Na kina Nehemia walikuwa wanafanya kazi za ndani kuandaa vyakula vya mfalme. Ndipo Mungu alipozungumza na Nehemia juu ya mambo ya ukuta wa Yerusalemu kwamba umeanguka. Na Mungu akaweka mzigo moyoni mwake ili apate kibali, kwa kuwa yuko karibu na mfalme kama mtumishi wake, ili Mungu awape kibali waende kwa kibali mahali Israeli, maana ilikuwa hatakiwi mtu kwenda Israeli, lakini kwa kibali cha mfalme walipewa kibali kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Ndipo utaona vita nyingi vilikuwepo. Inamaanisha unapopewa kibali kwenye madhabahu na Mungu, na Mungu akawa anajifunua kwa ajili ya kanisa lake, maana yake kanisa na vizazi vyake linakaa salama, na maadui wanakuwa ni wengi wakitafuta njia ili kuwakosesha watu wa Mungu, ili yale Mungu aliyosema yasiweze kukamilika kwa wana wa Mungu. Inaeleweka kitu nasema? Kama Mungu hajasema hakuna vita. Itoke wapi wakati hakuna upinzani? Mungu akishasema, soma Biblia yako. Mahali popote Mungu aliposema, adui alitafuta kuharibu mpango ule Mungu aliyokusudia kwa watu wake. Tunaenda sawa? Biblia inasema hivi, Nehemia 4 mstari wa 9, basi sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Ili kufanyaje? Kuwapinga, maanake kuwazuia wasiweze kutuingilia, sababu walikuwa wanalitumikia shauri la Mungu. Tunaenda sawa? Mstari wa 11 anasema hivi, nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata watakapokuja, tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Umeona mstari? Angalia ndugu hawa, mstari wa 9, wamejipanga, wameweka ulinzi ili kuwazuia maadui wasiingie kuja kuwaharibia mipango ya Mungu aliyowaelekeza kuifanya. Tunaenda sawa eh? Na mpango wa Mungu, Mungu alimwamuru Nehemia kujenga ukuta wa Yerusalemu. Sasa wakati wanaujenga ukuta, maadui wakajua, wakataka kuzuia ile kazi ya Mungu ili isifanyike. Sasa na wao wanajibu, wanatumia mbinu gani ili kwenda kuwakamata wana wa Mungu ili kazi ile isifanyike? Maana ikifanyika itakuwa na baraka, Mungu atatukuzwa, wao watakuwa salama, maana wamefanya kazi ya Mungu. Sasa wanajibu, wanapanga na wao mikakati yao. Maadui wanasema hivi, nao adui zetu, sema adui zetu wakasema, sema adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwabariki na kufanyaje, na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Angalia mipango ya adui, angalia mipango ya Mungu, angalia na mipango ya adui. Sasa Mungu anapokuwa analilea kanisa, nikakwambia Mungu anapotaka kuona kanisa lake liende vizuri na linaenda vizuri, linatii, Mungu huwa anachungulia, anaona mipango mbadala ya shetani na maajenti wake wanapanga juu ya nini kwa kanisa. Tunaenda sawa? Hawa naye walipanga hivyo, na walipopanga Mungu akaja akawataarifu kupitia watumishi wengine. Ndio maana mstari wa pili 12, mstari wa 12 hapo chini wanataarifiwa. Mungu anainua watu wengine kwenda kuwataarifu mipango ya maadui, na Mungu anamuinua Sumbe kukutaarifu mipango ya maadui wasiweze kanisa. Angalia 12 anasema hivi, kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao, waliokaa karibu na akina nani?
Na wale maadui wanaopanga mipango, tunaenda sawa eh? Waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10. Wametahadharishwa mara ngapi? Mara 10. Kutoka kila mahali, mtakaporejea watatushambulia. Kwa hiyo hawa walikuwa wamepanga mikakati yao kwamba hawa jamaa wanaojenga ukuta na sisi tuliuvunja ukuta, Mungu wao arudi tena kuwa pamoja nao, tutaona. Maana tukivuruga plani yao, Mungu wao atanyamaza, na Mungu akinyamaza tutawatawala. Wakifanikisha kufanya kazi yao, kazi ambayo Mungu amewaagiza, Mungu atafurahia, atakuwa pamoja nao. Itakuwa ngumu kuwakamata watu hawa. Ndiyo maana yake. Na wao walipopanga, Mungu naye akainua watu wengine kuja kuwatahadharisha. Mara ngapi jamani? Mara 10 zaidi. Mwambie jamani, msipuuze jambo hili. Wamepanga, haujui watakuja jana, watakuja kesho, watakuja kesho kutwa, lakini wanakuja, wanataka kuja kuwashambulia na kuwaua. Sasa nataka niseme hivi, jihadhari sana mtu wa kanisani. Baadhi ya watu utakuja kujikuta, kwa nini wanadhoofika kiroho? Kwa nini baadhi ya watu wanadhoofika kiroho? Na ukidhoofika kiroho utajitambuaje? Hutakuwa na hamu ya kuifanya kazi ya Mungu. Hutakuwa na shauku ya kumtegemea Mungu 100%. Unaweza ukawa mpinzani ndani ya kile ambacho Mungu anakifanya kwenye madhabahu ama kwa kanisa. Kwako hiyo kitu inaondoka kabisa. Una focus mipango yako peke yake. Na ukiona kanisa ni kama vile halina faida kwako, kwani linakulipa? Hayo ni baadhi ya ukishadhoofishwa kiroho, hayo ndiyo matokeo ninayokuambia. Kwa sababu wewe ni mali ya Mungu. Mungu amekuokoa. Kwa nini huna furaha na Mungu? Kwa nini unaona kama vile kazi ya Mungu mpaka ulipwe? Kwa nini unakuwa na namna fulani ya kutokuipenda kazi ya Mungu? Swali la mwisho, kati ya wewe saa hiyo na Mungu unamkomoa nani? Dalili ukidhoofishwa kiroho. Ninamaanisha sasa usidhoofishwe kiroho, maana yake ukidhoofishwa utakutana na dalili hizo. Utatazama wanadamu na sio yule Mungu uliokuwa naye, ambao ulikuwa na shauku naye, unatamani uyafanye mapenzi yake, unatamani akutumie, unatamani kufanikishwa kwenye nafasi yako, ufanikishe kama Mungu anavyotaka. Ile shauku inaondoka, ujue umedhoofishwa kiroho. Tunaenda sawa jamani? Na ukidhoofishwa kiroho utatazama watumishi wenzako, watu wako wenzako kama vile wao ndio tatizo. Namba 2. Na wengine unakuta wanapigwa na maajenti. Na wakishapigwa na maajenti matokeo ni kama haya niliyosema. Unaweza kujiuliza swali, hii ni kwa sababu gani? Ni mlango upi ambao unafunguka mpaka maajenti wanapata nafasi ya namna hii? Nehemia anasema watakuja miongoni mwetu, si ndio eh? Mstari ule wa 11, na adui zetu wakasema hawatajua wala kuona. Kwa hiyo hii ni siri, hawatajua wala, manake hautasikia wala hutaona. Hata atakapokuja kati yao, yani miongoni mwao, kumbe mwingine ni maadui, lengo lao kuwaua. Na hasa nini? Kwa nini mnaua watu jamani? Ni kuikomesha kazi hiyo. Lengo wakomeshe kile ambacho Mungu aliweka ndani yako, usiweze kumpendeza, usiweze kuifanya kazi. Tunaenda sawa eh? Sasa nisikilize. Kibinadamu ningesema wanakuja kukupeleleza. Na watu wengi hawajuagi mipaka ya wokovu wao, ndio tatizo. Ndugu zangu, usipojua mipaka ya wokovu wako, matatizo yanaanziaga hapo.
Yapi? Adui ndio anapataga nafasi ya kukunyemelea. Na adui akitaka kukukamata siku zote atakusifu, atakuinua ili apate nafasi kwenye nafasi ya moyo wako ama kwenye akili yako. Japokuwa sio kila mtu anayekusifu ana nia ovu, hapana. Ninasemea juu ya kutahadharishwa maadui wanapokuja kati ya kanisa. Na lengo lao, mtu asipojua mipaka ya wokovu wake, ndipo unajikuta unafungua mlango kwa maadui pasipo wewe kujua, na wao wanaanza kujua siri zako. Siri gani Sumbe? Siri, Mungu anasema nini juu ya madhabahu? Mungu anazongea nini juu ya madhabahu? Mungu ametoa ahadi gani juu yako? Iwe ni kwa njia ya madhabahu, iwe kwa njia ya ndoto zako, iwe kwa njia ya maono yako. Watakufuata kukupeleleza kama mke wa Adamu alivyofuatwa na nyoka kupelelezwa. Sasa walikuwa wawili tu. Ingekuwa wako wengi kama leo, angetumwa mwanadamu mwingine ambaye hamwamini Kristo kuja kukupeleleza. Ndani yake ana nyoka, ana spiriti ya adui. Tunaenda sawa? Lakini kwa sababu ilikuwa wanadamu wawili tu, shetani akaamua kumwingia nyoka. Nyoka akaja kuongea na nani? Na Eva. Na Eva kwa nini asishtuke kwamba nyoka anawezaje kuongea na mimi? Ndio maana nataka nikwambie, angekuwepo wanadamu wengine chini ya jua, angemwingia mwanadamu na sio nyoka. Ijapokuwa ulimwengu wa roho wa Mungu au shetani una nguvu ya kuingilia kitu chochote na kikaweza kujifunua, kikaongea ama kijitambulisha. Unanielewa kitu nasema? Ngoja nikwambie. Kunguru alijuaje sauti ya Mungu? Na analiaga tu, oh, oh. Kunguru aliongeaje na Mungu alafu akaifanya kazi ya Mungu kupitia mtumishi wake kumlisha mtumishi wake Elia kwa miaka 3.5. Mungu ni roho. Roho wake akiingia kwenye mnyama ama ndege anabadilika, anaelewa Mungu anamwamuru nini. Tunaenda sawa? Sikiliza mtu wa Mungu. Mungu alipotaka kuongea na nabii Balaam, baada ya Balaam kushawishiwa kupewa pesa, kuhongwa ili akavuruge mpango wa Mungu kwa wana wa Israeli akawalaani, Mungu akaona hapa nikituma mtu mwingine haitaaminika. Mungu akamwingia punda. Punda yule yule aliyembeba Balaam kwenda kwa Balaki ili akalaani wana wa Israeli. Si ni sawa? Kwa sababu alijulikana kama nabii halisi, nabii wa kweli. Alipoingia punda aliongea au hajaongea? Sikiliza, uwezo wa Mungu hakuna kizuizi. Ndio maana Mungu akitaka usiongee, unaweza ukawa bubu. Kawaangalia watu hivi, naona akili timamu lakini kuongea huwezi. Unamkumbuka Zakaria aliyemzaa mtoto anaitwa Yohana Mbatizaji? Ameingia kwenye hekalu kwa zamu yake, ni mtumishi wa Mungu, lakini alipokutana na malaika ili kusudi la Mungu litimie, mwanaume alitoka akiwa bubu. Mpaka mke wake huenda angeharibu kwa mdomo wake. Mungu akasema hapana, ngoja nikushughulikie kinywa chako. Ninaomba watu wote ambao vinywa vyao huwa ni vyepesi kutekwa, shughulikia kinywa chako, kuwekewe moto wa Roho Mtakatifu ili ufikie kwenye hatima yako. Unanielewa? Kinywa ni kitu kizuri, kinabariki. Kinywa kinaweza kukapitia adui ukafunga baraka zako. Kwa vipi? Kwa kusema bila kujua unayemsemesha, unayemtambia, unayesema naye ni nani kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi wamefungiwa njia zao.
Kwa sababu ya kusema. Mungu alipoona kwa huyu mtumishi wa Mungu kwamba atakwenda kuongea vitu ambavyo vinaweza visitimie. Kwa nini? Ule mtumishi ambaye Zakaria, sifa yake mojawapo, alikaa kwa uaminifu kwa Mungu miaka mingi kama mzee Abraham. Tunaenda sawa? Bila kupata uzao. Bila kupata nini? Uzao. Kwa hiyo ina maana waliombaga na kuomba, ikafika mahali asema basi Bwana, maada Mungu ameniambia basi. Sasa ili Mungu akusaidie, yamkini, mimi nasema yamkini, huenda Mungu aliona mtu huyu akitoka na mke wake ni mjamzito katika hali ya uzee, atakaposikia maneno ya watu na au yeye mwenyewe akisimama atajisahau. Ubinadamu huwa unakuwepo, roho ya asili ndio inayopataga nafasi. Inasemaje? Itasema si walisema Mungu hayupo. Waangalia sasa chombo hapa, mama amebeba ujauzito, matunda hayo. Walisema eti mimi Mungu asikie. Waangalie, wape somo hilo. Mama simama hapa na ujauzito. Mungu aliona hii mimi sitapata utukufu, akafunga kinywa kumsaidia mtumishi wake. Kutoka haongei. Akitaka kukuambia kitu aandike hapo. Maanake akili ziko timamu, anaelewa, lakini hapa amefungwa kinywa. Anaandika. Mpaka mke alipojifungua, na alipojifungua basi Mungu asema inatosha. Sasa mtoto ataitwaje? Wakataka kurudisha majina mengine ya asili. Sema hapana. Mama yake akasema mtoto huyu ataitwa Yohana. Akasema kwenye ukoo wetu hatuna mtoto anaitwa Yohana, tunampa jina lingine. Akasema tumuulize baba yake ambaye amekuwa bubu miezi yote 9, tumuulize. Wakampa karatasi, akaandika na yeye mtoto ataitwa Yohana. Aliposema Yohana watu wakashangaa, imekuwaje connection hii? Mungu akafungua kinywa chake, maana yake tayari muujiza umeshafanyika. Inamaanisha ukiwa una ahadi na Mungu, maadui watakutafuta. Hawakutafuti wewe, wanatafuta usifikie upendeleo wa Mungu aliyeahidi juu yako. Na hiyo ni ngumu sana watu kuvumilia. Watu wanatakaga wasemeseme waonekane wako juu kiroho. Kama uko juu kiroho, si Mungu wako atatokea, una shida gani? Mungu anakuahidi nitakubariki. Ndio maana maagenti wanakujaga kati ya watu, wanaenda makanisa mengi, sio hapa tu. Wanaenda kusikiliza Mungu wao anasemaje kupitia mtumishi wao. Wao wanaondoka hapa na furaha, wao wanaenda kukaa matanga, wanavuruga. Kama kuna watu wanafungaga ni watu wa kuzimu. Kwa nini wanafunga? Ili wapate connection na ulimwengu wa roho. Wakiupata ndio wanapeleka mashtaka yao. Wanasema unaona pale kwa Sumbe watu wameahidiwa baraka hii, wameahidiwa, wanakaa wanasema sawa, wameahidiwa kuwavamia hivi ni ngumu, tufanyeje ili hizi baraka zifungwe? Wanaanza kusema wapelelezeni, waseme kwa maneno ya vinywa vyao, ndipo tutawakamata kwa maneno ya vinywa vyao. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia. Shetani hakukamati bila kutumia maneno ambayo Mungu aliyasema kwenye Biblia. Kwa hiyo atakuja, atakupeleleza. Eti jamani, kanisa lenu jamani mnaendelea vizuri. Yaani tangu umeenda umebadilika kabisa. Yaani jamani, na we hapo naye roho yako inarukaruka, unataka kumshuhudia zaidi. Nakwambia sisi Mungu ametuahidi. Sisi Mungu ameniambia, hata mimi alinitokea kabisa unavyoniona hapa. Ameniambia 1 2 so so so, nakwambia si utaniona. Takuacha kama gari kwenye barabara ya vumbi. Wanaelewa. Akirudi anasema ameahidiwa hiki, ameahidiwa. Amesema kwa kinywa chake, amesema kwa kinywa chake. Kasome Methali 6 mistari hapo chini, anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ngoja nikwambie, Eva alikamatwa kwa maneno ya kinywa chake ama alilazimishwa ile tunda kula? Aliyasema yale maneno alafu akashawishiwa akakamatwa.
Kwa hiyo narudia kwa kusema watu wengi hawajui mipaka ya wokovu wao. Hivyo wanafungua milango kwa maadui, na maadui wanazijua siri ambazo Mungu amewapa, na inapelekea sasa wao kufungwa njia zao kihalali. Alafu atazingojea zile ahadi azitokee, na zisipotokea wanaanza kusema mbona madhabahu ilisema? Ndiyo, madhabahu ilisema, lakini wewe mwenyewe umeharibu hiyo njia. Na ndivyo jibu lile lile. Unafikiri hawakurudi kwa Mungu? Adamu na Eva kaambia, si madhabahu ilisema, si Mungu asema tutunze tule, leo inakuwaje? Sema Mungu asema ndio nilisema, lakini ni wewe mwenyewe umeharibu kwa kusema siri kwa maadui. Ulisema ule mti ambao mimi niwaambia ule mti msile, sijawaambia mtangaze, lakini mtu umekuja nyie mkatangaza. Mwambie mwenzako, linda kinywa chako na Mungu atakusaidia. Wakishazijua siri zako, umetoa siri maybe za maono, za ndoto, za Mungu aliyosema, mipango iliyo mbele yako. Wakishajua wanaenda kukaa kukufunga. Kitabu cha Zaburi 39. Zaburi 39. Kumbuka nikakwambiaje? Tunapompendeza Mungu anakuja na hekima yake kukutahadharisha, kukufundisha. Hata Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Aliwaambia, ndugu zangu, mnatotembea na mnaona mambo makubwa, jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Ni tahadhari usio tahadhari? Wao wakafikiri labda kwa sababu wamepungukiwa na mikate. Mwisho akawatafsiria kabisa, jihadharini na chachu ya nini? Na maneno yao na mitego yao. Zaburi 39 mstari wa kwanza anasema, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Sema nyuma yangu, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Hii ni tahadhari, sio tahadhari? Huyu mtu bado hajakamatwa maneno ya kinywa chake, lakini Mungu amempa tahadhari. Kwa hiyo akaamua, kajisemea mwenyewe binafsi, nitazitunza njia zangu. Mungu akishasema nitakufanya kitu fulani, ni ahadi, unatakiwa kutunza. Sawa jamani? Ili nisikose kwa ulimi wangu. Kwa hiyo ulimi huo unakosesha, kwa sababu ndio unayetoa siri. Nenda muulize Samson, pamoja na nguvu nyingi alizopewa na Mungu kwa ajili ya kuokoa Israeli, yeye akafikiri ni mali yake. Akaenda kukutana na mwanamke kamoja amekapenda, kanaitwa Delila. Hajui ana muunganiko wa kuzimu, hajui ni adui. Yeye haambiwi la mtu, haambiwi cha mtu, haambiwi cha nini. Kwani walimshikia wapi? Walimshika kwa minyororo au walimshika kwa kinywa chake? Kwa kinywa chake. Kinywa. Na wanataka wewe ukiri kwa kinywa. Na ukishakiri wakajua njia zako, maana watakupeleza, wewe ni mtu mama, wewe ni mtu unaofahamu, asiwe una akili nyingi wewe. Unaona kama za kwako, kumbe wewe uliahidiwa na Mungu. Biashara unayofanya wengine hawapati, wanafikiri wewe wanafurahi wewe unayepata. Watu wengi wamekamatwa nyota zao. Naposema nyota zao, vibali vyao.
Vipaji vyao, vipawa vyao, huduma zao. Ni pale walipo ndipo wanaondoka na yale maneno yako, wanaenda kukufunga, wanachukua cha kwako. Alafu wakishachukua cha kwako wanakuachia magonjwa, mikosi. Mikosi ni roho. Maana yake wamekuweza kukunyang'anya kile ambacho Mungu alikupa mbadala kwenye ulimwengu wa roho, wakakuachia kitu kinaitwa mikosi. Mikosi ni balaa, kupata matukio usio ya dhani, saa ambayo hujajua tukio linatokea, unapoteza kitu cha thamani. Kile ambacho naona Mungu alikuwa anaanza kukuinua, hicho ndio kinaharibika. Pa! Mikosi. Na saa mikosi imerudia hivyo, utaomba hautaona mafanikio, kwa sababu wamekukamata. Mpaka Mungu ajifunue, akusaidie, akutoe kwenye mlango ule uliokamatwa kihalali, ndipo sasa akupiganie, arudishe kile alichokuwa amekiahidi kwako. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hebu ngoja tusome Zaburi 11. Zaburi 11 mstari wa 2. Kuna kitu unanielewa? Mwambie mwenzako hii ni hekima ya Mungu kututahadharisha. Zaburi 11. Zaburi 11. Ngoja tuangalie mstari wa 2. Maana tazama, wasio haki wanaopinda uta. Uta ni nini? Upinde, si ndio eh? Wanaopinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyoofu wa moyo. Kuwapiga gizani wanyoofu wa moyo. Tunaenda sawa? Wasio haki maanake watu wa mrengo mwingine, hawana imani kama wewe, jihadhari. Sio kila mtu anayekusogelea ana nia kama ya kwako. Wasio haki wanaopindua nini? Wanaopinda uta, maanake upinde. Wanaitia mishale yao katika upote ili kuwapiga gizani wanyoofu wa moyo. Wajonaga watu wazuri wameumizwa, na ukikaa naye utakuja ugundua kinywa chake. Mwanadamu akifurahi, ngoja nikwambie, mwanadamu akifurahi anahitaji ulinzi sana. Anafunuaga moyo wake hivi, anafikiri watu wote wako kama yeye. Nimeeleweka? Hapo ndipo maadui wanapokuja kumshika. Nenda muulize Hezekia, mfalme Hezekia. Hezekia aliugua na Mungu akatuma nabii kuja kumwambia ugonjwa huu utapona, utakufa. Si ndio jamani eh? Baada ya hapo Hezekia akasema hivi, kama Mungu umeniona na kwenda kufa, huyu ni chombo chako tu uliyemtuma ni Elia. Mimi sishindani na chombo chako. Hezekia mfalme akageukia ukutani, Biblia inasema ukutani, akaanza kumwambia Mungu, uliniumba kwa mavumbi, nitarudi kwa mavumbi. Nimepokea ule ujumbe, ni kweli kabisa. Tabia labda nilizofanya makosa umeniona, lakini Mungu, narudi mbele zako, naomba unisamehe. Mwanaume akatubu, hakutegemea jeshi lake, Hakutegemea matibabu ya madaktari wake, maana yeye ndio kiongozi wa nchi. Anaenda kumlilia nani? Mungu. Na baada ya dakika chache Elia hajatoka nje ya mji, Mungu akamwambia rudi, nenda mwambie Hezekia nitamponya na nitamwongezea miaka 15. Sasa maadui zake walipotambua kwamba Mungu amemrudia huyu mtu, na wakati tulitaka kumuua, mwanaume huyu alitengeneza mwenyewe na nani? Na Mungu, si ni sawa eh? Akavua cheo chake, dhamana yake, akajiona yeye ni mwanadamu ambaye anamtaka Mungu. Na baada ya kumalizana na Mungu, mtumishi tena anatumwa, anaambia Bwana, Mungu amenirudisha, ameniambia ameridhia maombi yako, amekusikia kilio chako, amekuongezea na miaka 15 na afya yako iko kwa nzuri. Akamfurahia, maana yake akaongezewa utawala wake tena zaidi ya miaka 15. Sasa kutoka hapo, angalia maadui walipojua Hezekia Mungu amemponya, na wao walijua, walimpiga na mshale wa gizani kwamba afe kwa ugonjwa huu. Mungu akaingilia akamponya. Walichofanya, wakatengeneza mbinu nyingine, wakaja na zawadi, wakasema tulisikia unaumwa. Jamani wasomaji wa Biblia mnanifuatilia vizuri? Tulisikia unaumwa, na kwa sababu tulisikia mnaumwa na wewe ni mtu mkubwa, umetusaidiaga mengi, tumekuja kukuona. Yeye hakuangalia rohoni, yeye akaangalia mwilini, akaona nani anapendwa kama mimi. Jamani, kweli nimeumwa, lakini unajua nilimuilia Mungu. Mimi niliamua kuanguka kabisa kwa Mungu. Akafunua kinywa chake pio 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 pio, kwa ile furaha, sababu ameponywa na watu wamekuja wa heshima, wamemletea kila kitu, zawadi, kila kitu. Akaona kumbe hawa watu wananipenda. Haya, baada ya hapo, kosa lingine alilofanya, akaondoka kwenda kuonyesha hazina za Mungu. Akaenda kuonyesha asili zote Mungu aliyompa, hazina za nchi, hazina za Mungu na vitu vya kwenye hekalu la Mungu. Akamwonyesha kila kitu. Walipoondoka anawafundisha kwa furaha, wajamaa jinga jinga hili. Sasa hii atakoma, ndiye atajua hii ndio itakuwa kiboko, hii ndio kiboko yake. Mmejua kila kitu yeye. Ile anaondoka, Elia anatumwa na Mungu. Elia anakuja, akamwambia mfalme, uishi milele. Ndio baba, Mungu amenituma. Akasema hawa watu waliokuja sasa hivi umewatoa, walikuja kufanya nini? Akamwambia walikuja kunisalimia baada ya kuona nimeugua muda mrefu, na Mungu alikutumia, na mimi nilimlilia Mungu, Mungu akaniponya. Kwa hiyo walikuja kunisalimia. Akaambia, na huko walikokuwa unawaonyesha hazina za nchi, nani amekuruhusu? Oh, mwanaume akaanza kulegea. Akaambia kwa sababu wamejua siri zote na silaha zote, mwakani kama sasa watakuja kukuvamia. Mwanaume akaondoka. Maana yake walikuja kumpeleleza, wakajua. Naomba usipelelezwe na kinywa chako ukakitumia, utarudishwa nyuma, hutapaa kufikia zile ahadi. Na Mungu anaangaliaga mtu ambaye kinywa chake kitapona. Hakuna mtu ambaye ni zero. Ndugu zangu, hakuna mtu zero. Maboma mengi yamekufa kwa sababu ya hapa. Baraka nyingi za maboma zimefungwa kwa sababu ya kinywa. Huduma nyingi zimeharibiwa na maagent kwa sababu ya kinywa. Na hasa ukiletewa kitu chenye kufurahisha, ukipewa mtu aliyekupa hujajua kwenye ulimwengu amekaje, unafunua moyo hivi. Nani kama huyu? Utamwambia mambo yote kuliko mume wako, kuliko mke wako, kuliko mtoto, utamwambia kila kitu. Basi ndio mwisho. Unakwenda, wanaenda kukufunga, utalia. Nataka nikuambie, kumpata Mungu na kujifunua sio jambo rahisi.
Kama ni rahisi, kwa nini watu wanakufa Somalia? Kama ni rahisi, kwa nini watu wanakufa mataifa mbalimbali na vita na wameumbwa na Mungu? Kama ni rahisi, kwa nini watu wanakufa kwa maelfu Kongo na mali zao zinakwenda? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa nini hatokezi? Kumpata Mungu sio rahisi, my friend. Lakini akijifunua ukampata, mtunze sana, maana akiondoka utakaa umuone. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Si usome Mambo ya Nyakati. Unaweza kusema Sumbe anaanza kunitishia, kutishia hapa. Mimi nikutishia, mimi nimekuumba. Mimi nakupa hekima ya Mungu. Mungu anambia wape watoto wangu hekima, maana sasa hivi wako sawa. Wajihadhari, wasijisahau. Baraka zinapokuja wasijisahau. Unapopata mchumba mzuri na wanaona mambo yanaenda, usijisahau. Ukajenga kanyumba kako, unatoka asubuhi na mapema, unaenda kwenye kazi zako, unarudi salama, usijisahau. Kuna watu wanakufa njiani ghafla pa na familia zao, historia inafungwa. Wewe usijisahau. Kama vile una maisha mbadala, huna maisha mbadala. Adui anakutafuta tu kidogo akunase. Akikunasa, historia inaweza ikawa kitu cha ajabu, ukawa kituko. Utamtafuta Mungu, utamsikia, utakufa kama wanadamu wengine, nakwambia. Na Mungu bado ataitwa Mungu. Usijisahau Mambo ya Nyakati. Sio kasema haya ni maneno yangu. Mungu alinisisitiza akaniambia, nenda wape hekima yangu. Nitakutumia kwa hekima yangu. Taachilia hekima yangu. Wasi watoto wangu kama baba wa zamani walikuwa na watoto wao wanawazungukaga namna hii. Alafu baba anawapa maelekezo na maonyo. Kama ameoa wanawake wawili, watatu, maybe wanne, lakini kuna siku anawaita watoto wa nyumba zote na wake zao, ama anawaita watoto tu. Anakaa anawaeleza, anaambia we Songoro, umenielewa? Na wewe umenielewa mwanangu? Huwa naangalia watoto wenzako hawa, hawa ni wadogo zako. Usije ukasema eti kwa sababu wewe wa nyumba hii eti hawa hawafai. Hapana, nisisikie mpaka nakwenda kaburini. Unanisikia? Mwingine anasema ndio. Unanisikia wewe? Na wewe angalia wenzako hawa, usije ukaona wa nyumba hii na wasikia Hawa wanaondoka. Wakitembea wasema baba alisema. Hawataacha. Siku nyingine anawaita wake zake wote. Mwisho wanaongea nao, anawaambia mume wetu alisema. Mambo ya Nyakati. Nyakati wa kwanza sura 28. Nyakati. Jesus. Tumefika watu wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 28. Tusome mstari wa kwanza na kuendelea mpaka atakapokuambia inatosha. Nyakati. Ni Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati 28. Mbona hapa inaongea tofauti? Nimenukuu tofauti.
Mstari wa 9, wana wa Mungu. Nyakati hiyo hiyo wa kwanza 28 mstari wa ngapi? Wa 9. Angalia, Suleiman anamuhusia kijana wake ambao Mungu amemchagua. Sikiliza hii kitu. Mungu amemchagua kama alivyonichagua mimi na alivyokuchagua wewe. Ni sawa eh? Angalia. Nawe Suleiman mwanangu. Haya ni maneno ya Daudi anamuhusia mtoto wake Suleiman. Tunaenda sawa eh? Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa nia ya nini? Ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha, jibu hapo. Soma ndugu yangu. Ukimwacha, sema atakutupa milele. Kumpata Mungu kuna gharama. Ukikuta mtumishi ameitiwa roho za watu na Mungu ndio alisema naye na anaongea maneno ambayo Mungu anampa kwa wakati, nyenyekea sana na kumwombea sana. Kuna watu wanamtafuta Mungu hajifunui, lakini yeye yule. Kuna watu wanaisha wameumbwa na Mungu lakini amenyamaza. Ukimpata Mungu anayejifunua, mtunze kuliko mboni ya jicho lako. Akiponyoka akaondoka, nenda muulize Sauli na watoto wake. Nenda muulize kuhani Eli na uzao wake. Alimtumikia Mungu tangu ujana wake mpaka uzee, na watoto wake wakawa watu wazima wanatumika. Lakini alipokosana na Mungu, Mungu hakujali mpaka kizazi chake. Na walikufa Hofni na Finehasi, watoto wa Eli, walikufa kwa siku moja. Boma likafungwa. Ukimpata Mungu, pamoja tunarukaruka tunamchezea, ni saa tuko sawa, kosana naye utapita kama wanadamu wengine. Linda ulimi wako katika maisha yako ambayo Mungu amekuamini. Na ukifikia baraka uwe mpole kuliko ambapo kabla hujazifikia. Lengo lake nini? Mungu huyo awe pamoja na wewe. Mungu akikuponya wakati umeteseka miaka mingi, na hiyo mauti ilikuwa ni halali ufe, Mungu akiingilia kati, mtunze huyo Mungu aliyeingilia kati, usimwache. Maana watu wengi Mungu anapokuwa pamoja nao, wengine walimzoeaga mpaka wanamuita Uncle J. Uncle Jesus. Yesu ni mjomba. Nilionaga watu wanamuita Mungu Uncle J. Baada ya kuona amepata kibali na Mungu anajifunua, unamuita Uncle J, Uncle Jesus. Mwanadamu ambaye anapita kama maua, Mungu asiyepita milele, unaanza kumkatia majina. Waangalie watu hao leo wamefikia wapi. Itakusaidia kwenye maisha yako.
Maadui wakishajua njia zako wanakwenda kukufunga, na wakikufunga hayatatokea yale ambayo Mungu alitaka yatokee. Ndipo ambapo ukishavurugwa utasikia vinywa watu sema, si madhabahu ilisema, madhabahu zimesema. Wewe angalia, watu wengi wanakaa na watu wa dunia wasiowajua, wanajichanganya, na mbaya zaidi wanatembea kama watu wa dunia, wanawaiga watu wa dunia, lakini saa ya ibada wakija wanakuja kama wacha Mungu, wanakuja kama watakatifu. Nataka nikuambie, kama hujaamua kutembea na Mungu kwenye wokovu, sikiliza, hata kama unakwenda kanisani, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe, hata kama unaenda kanisani kwake. Mungu ni mtakatifu. Iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Full stop. Hutaki kuwa mtakatifu? Ukitembea nje unatembea na mwenendo kama wa dunia, una maneno ya dunia, unaiga, unataka na wewe uonekane kisura chako hiki ambao kesho kinanyanyuka. Hata ukipata ajali, kuna watu wamepata ajali hata sura zao zikashindikana kwamba zilikuwa zimekaaje. Kuna watu wamepigwa na magonjwa na maadui, wamepoteza sura zao. Wewe umempata Mungu, unataka kuchungulia na dunia na inaikaje, na uko vinjari uonekane, huko na uonekane. Sawa, wacha watu wakuone, utembee pamoja na Mungu. Usivae dunia, marafiki zangu, watumishi wa Mungu. Akija kuponyoka, utaondoka kama wanadamu wengine, na Mungu bado atabaki anaitwa Mungu. Maadui wakisha kufunga wanaanza kukucheka. Mbona hawatoboi? Walisema Mungu wao yuko pamoja na wao. Mbona walisema wana Mungu? Kumbe wao ndio walikupeleleza, wakakupata, wakakufunga. Na wakikufunga, nenda muulize Yusufu. Yusufu tangu totoni ana maono. Maono yake ilikuwa ni ya hali ya juu sana, mpaka baba yake na ndugu zake wakamchukia juu ya yale maono. Lakini angalia mapito aliyopita. Yuko gerezani, Mungu ni yeye yule, mwanaume amefungwa. Mpaka apatikane mtu wa kukufungua. Tumia jina la Yesu ambaye anasema namkanyaga, nampindua pindua. Hakuna. Ukishafungwa unahitaji mtu mwingine mwenye nguvu aje akufungue. Otherwise huwezi kutoka, hata kama unamuita usiku na mchana. Nimeeleweka? Mwite usiku na mchana kwa jina la Yesu, nafungua, nafungua. Mbona hutoki? Sijana uliomba, juzi uliomba, ukafunga na kuomba, mbona hutoki? Ukiwa umefungwa unamnyenyekea Mungu ili atumwe Elia aje aseme neno juu yako utoke kwenye kifungo hicho. Ndiyo kanuni na sheria ya Mungu. Ukiwa na maono, adui akakufunga, akakuwahi kipawa chako, huduma yako, utamhitaji kuhani ambaye hajafungwa na ana mamlaka, si tu mamlaka ya jina la Yesu, ana mamlaka ambaye amepitishwa kwenye vipimo, Mungu akamwamini akampa promotion ya ulimwengu wa roho, na yule mtu anajua amepewa kitu gani. Akisimama mbele yako akinena tu, hata kama ni pole pole, wewe unatoka. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Imba kanisa, wewe ni Alfa na Omega, Alfa. Oh. Wewe ni Alfa. Oh. Wewe ni Alfa. Alfa. Oh. Oh. Imba wastahili. Oh. Oh. Oh, Baba yangu. Hallelujah. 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 Imba tena wastahili. Hallelujah, Baba yangu. Wewe Baba yangu unayeweza yote Baba. Hallelujah. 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 Imba wastahili. Hey. Nani kama wewe Baba? Mfalme wa wafalme Baba yangu. Olebo sandarabobo sayarabobo. Wastahili. Wewe ni Mungu tu, utabaki kuwa Mungu. Ufalme wako haubadiliki Baba. Ndarobosa naraborobosaya. Ni Alfa. Oh, wewe ni Alfa na Omega. Hallelujah. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili. Siku moja nilikuwa naangalia TV miaka 3 iliyopita, kwa usiku wa saa 3, wakawa wanaonyesha michezo ya Olympic ya kimataifa. Nafikiri ilikuwa inafanyika Ufaransa, kama sio Ufaransa basi ilikuwa Amerika. Ninaangalia kwa TV yangu, ninaona wakimbiaji wa Ethiopia na wana wakimbiaji wa Kenya, wa Uganda. Kipindi hiyo nikamwona na mkimbiaji wa Tanzania yuko nyuma kama mtu wa 15 wanakimbia. Wanapokimbia mwisho katika mbio hizo wanakwenda ilikuwa mita kama 1000 mia ngapi, 500. Nikamwona na upande wa wadada ilikuwa mita sijui ilikuwa ngapi sikumbuki. Nikaona Mkenya mmoja anamfuata Mwethiopia mbele. Mwethiopia yuko mbele, anamfuata nyuma. Mwenzake anakuja huku, alikuwa namba 5. Anaanza kuongeza spidi akijua muda umekaribia, karibu kengele inaenda kupigwa. Anazunguka uwanja. Anakimbia. Mwenzake anatoka kutoka namba 5 akaanza kuongeza nguvu, anakimbia anakuja. Huyu mwingine Mkenya hapa anamfuata wa Ethiopia wawili wako hapa mbele na mwingine anamfuata nyuma. Kenya amewekwa kati, anakimbia. Huyu ametoka huko anakimbia anakuja. Na kama amejipanga. Alipokaribia akapiga mkono wake kwenye paja lake. Huku anakimbia anapiga. Mwenzake alipogeuka akamwambia kazana. Kazana. Akampita Mwethiopia. Akabaki na Mwethiopia moja. Akampita na yule akawa namba, Akawa anaongoza. Mwenzake huyu Mkenya naye anajitahidi, lakini bado yuko amezidiwa na Waethiopia wawili. Akageuka tena nyuma, anamwambia kazana. Nikasema huyu mtu ana upendo wa namna gani? Ana upendo wa namna gani? Anataka mwenzake amfuate. Nisikilize, takusaidia. Yule Mkenya akajitahidi, mwenzake anamfanyia hivi, anageuka, fanya hivi. Akajitahidi akampita Mwethiopia moja. Kwa hiyo Mwethiopia akabaki moja mbele yake, akawa ni Mkenya, Mwethiopia na yeye Mkenya. Lakini mwenzake anazunguka, kengele imepigwa, mwenzake anaongeza speed, anageuka kwenye kona, anamwambia njoo, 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 njoo twende. Na mimi nakwambia Mungu ameniunganisha na wewe, usianguke, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Mungu amenitoa mbali akakuleta uwe chini yangu, usibaki nyuma, usibaki nyuma wakakunasa. Kama umejua Mungu ameniita na nimepita mapito, usirudi nyuma. Adui asikudanganye, usirudi nyuma, nifuate. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mungu ameniweka mbele yako kama kichwa cha utumishi wetu. Kama namfuata Kristo, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Usinaswe na maadui, usione ni jambo la kawaida. Nifuate, nifuate, hatutapotea, hatutapotea, hatutapotea ndugu zangu. Kubali tu, kubali tu. Hata kama kinywa chako kimepotoshwa, mwambie Mungu akitakase. Alikitakasa kinywa cha nabii Isaya, alikitakasa kinywa cha nabii Isaya akafaa. Mwambie Mungu aweke mgojezi kwenye kinywa chako ili ufikie kwenye hatima yako. Nieleze nini mimi Mungu? Nieleze nini? Nieleze nini mbele ya watoto wako? Niseme nini Bwana? Kuna wengine wanachoshwa na adui, wengine wanaangalia mawimbi, hawakuangalia wewe Mungu unayedhibiti mawimbi. Usiwaache Bwana, umenitanguliza mbele yao, na wao Mungu nisiwaache. Nisaidie Bwana, nisaidie na kanisa lako. Omba kanisa, omba, omba kanisa. Jiombe kinywa chako, maadui wasikuzingire, maadui wasikupeleleze, maana wakishajua watakufunga, na wakishakufunga utakuwa adui wa kanisa, utakuwa adui wa madhabahu, utakuwa adui wa huduma. Heshima na utukufu.
Kinywa. Ombea ulimi wako, ombea na usikivu wako. Usitengwe na madhabahu ndugu yangu, usitengwe na madhabahu. Maadui wana mbinu nyingi, ndio maana wengine siku za nyuma Mungu aliponiita, wengine wanasema huyu fundi alikuwa hapa, alikuwa anagongaga majiko hapa na kutengeneza masufuria ya watu, si ndio huyu? Leo anawadanganya eti Mungu amemuita. Adui alitumia njia hiyo sana. Mimi nilisimama nikawaambia, muombeni Mungu, muombeni Mungu. Kwani kuponda majiko na kutengeneza makufuli na masufuria kuna shida gani? Uzuri hawasemi alikuwa mwizi. Mwisho hiyo maneno yakafutika, wakaanzisha na mengine. Wakatafuta watu wa karibu, wakaharibu vinywa vyao, wakawapeleleza. Nikachafuliwa kila kona. Lakini hujaona mimi nachafua mtu, na hutakaa uona nachafua mtu wala nachafua familia ya watu. Watoto wa wengi waliharibika, niliwaombea kwa Mungu. Watoto wa wengi waliumia, nikalia kwa Mungu. Lakini hujaona nikichafua watu. Nikisimama nasimama na neno la Mungu alionipa. Nataka nikuombe. Mungu ameniunganisha na wewe, ni vile hujajua. Nisikuache nyuma, nisikuache nyuma. Mungu amenikumbusha hiyo picha siku ile nililia, nikamwangalia hiyo Mkenya anavyomtakia mwenzake, namwambia ndugu yangu, kazana tushinde, kazana, kazana. Roho yangu ikauma. Baadaye Mungu akaniambia, Liambie kanisa likuamini kile ninachosema na roho yako, watapona. Wasisikilize kelele za mbwa mwitu, wakusikilize, maana mimi nasema ndani yako. Wengine wakadauti, wengine wakanipeleleza, lakini wakanikuta niko hapo. Wengine nilipeleka mpaka mahali nilikozaliwa nyumbani kwetu, wakanidharau. Nikaja kuwaambia ndugu zangu, Mungu amewaonyesha maisha yangu, nimejifunua kwenu A to Z. Angalieni, wengi leo hawapo, wengi leo hawapo. Mungu ananiambia wameshindana na mimi ndani yako. Nimeitiwa roho za watu, sijaitiwa mali, nimeitiwa roho ya watu. Ukiona napata vibaraka ni kama Mungu kuonyesha ili jina lake lisitukanwe. Nataka nikwambie, nisikuache nyuma. Maadui ni wengi, wanapeleleza kila kona. Wengine wanapelelezwa, Sumbe anakaa wapi? Sumbe anasemaje? Familia yake inaishi wapi? Unapelelezwa. Lakini hujaona nikifungua kinywa kukunena vibaya. Nikimaliza ibada nakutakia mema, hutaona na kuzunguka. Nifuate nyuma kama unajua ninatembea na Mungu. Muamini huyu Yesu naye sema naye kila siku. Ambao unaona saa akiniambia funga, nawaambia fungeni. Wengine wanakuja, wengine wanapuuza. Wengine wanasema tumemjua Sumbe tangu zamani, ataniambia nini? Umekaa kuwa kawaida. Unakaa kawaida. Inua mikono yako juu. Baba, nimenena neno lako na uliniambia wazi, umeachilia hekima ya neno lako useme na watu wako. Wengi wanakupenda na wengi hawapendi wakosee, ila wale wachache ambao wameanza kuvutwa na maadui na njia zao zinaanza kufungwa, warehemu Mungu. Wape ule upendo uliowaitia, wape ule nguvu uliowaitia, watenganishe na maadui Bwana, watenganishwe na ufalme wa adui. Walete Mungu, walete kwenye ulimwengu wa roho kama ambavyo uliwaleta, wafanikishe kama ambavyo uliwafanikisha kwenye ulimwengu wa roho. Yatokee mema ambayo Mungu litaka yatokee. Watakase vinywa vyao wale ambao adui alishika ndimi zao, ambao mizimu iliwashika. Ndio maana wengine hawajajitengaga na mizimu wakijiamini, na ndio maana hawakujazwa na Roho wako Mtakatifu. Naomba wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe Mungu, wasamehe Baba, samehe na vizazi vyao, maana hawajui, hawaelewi, hawaelewi. Wape moyo wa nyama ambao katika huo uliwaitia kwanza. Wape hofu yako ambao katika hiyo walikuona. Wasaidie. Asante kwa kunipa kanisa, maana ni kanisa lako. Hawa watu ni mali yako. Umewaokoa kwa utukufu wa jina lako. Asiwepo hata mmoja atakayeachwa Mungu. Hata wakipata baraka hizo, hata ukiwazidisha, hata ukiwapandisha sana, wasijisahau vinywa vyao vikatekwa. Wape ufahamu wa rohoni, wape kukupenda na watembee pamoja na wewe. Na kutoka leo nafuta kila kifungo waliofungiwa nafsi zao. Nafuta kila kifungo waliofungiwa na wachawi. Nafuta kila kifungo waliofungiwa nyota zao. Nafuta mizimu, mizimu ya mababu zao.
Mizimu ya ukorofi, mizimu ya kiburi ndani kwa ndani, na watenga nao, na waachilia kwenye madhabahu yako ya kimilele. Uweza wako ukawatamie tena, Roho wako Mtakatifu akawe juu yao tena. Nena nao e Mungu, tembea pamoja na wao, wape furaha na amani, wape nguvu ya ushindi. Na wale waliokuwa wadhaifu, na ng'oa yale madhaifu kutoka sasa, na ng'oa yale maneno ambayo walikamatwa nayo, na yatenga hayo maneno na angalao, na watenga hayo na maneno waliokamatwa na maajenti, waliokamatwa na roho za upelelezi, waliokamatwa na roho za mauti, waliokamatwa na roho za giza. Ng'oka magonjwa, iwe kwenye mwili, iwe kwenye mifupa, iwe kwenye moyo, iwe kwenye mapafu, ng'oka. Njia zao nazitakasa, naondoa beria kwenye maisha yao, naondoa mawe kwenye njia zao za ulimwengu wa roho na hata ulimwengu wa damu na nyama. Naondoa mawe kwenye vinywa vyao bado aliwategea kwao, kwa mamlaka ya jina la Yesu nafungua mioyo yao. Kwa jina la Yesu Kristo natamka uzima, natamka uponyaji, natamka kufunguliwa kila kiungo, na uweza wako watamia watu wako. Amen. La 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 la. Ah, ah, oh, oh, Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi wa mama, vigelegele. Mungu awabariki wana wa Mungu, asanteni sana. Naweza mkaketi tu, asante sana. Kabla hatujafika mwisho, seme tu Mungu akubariki. Asante Bwana Yesu kwa kutusaidia na kutupa tahadhari, kwa sababu ni kanisa lako. Ulilinde Mungu litokapo na liingiapo, lifunike na hekima yako na uzuri wa ukuu wako. Wazingire maboma yao, wazingire hatua zao Mungu, na neema yako ikawe pamoja na wao. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mlinzi mkuu katika maisha ya watoto wako, hata watakapokuwa kwenye majukumu yao. E Mungu, na familia zao, Baba yangu, walinde, walinde na yule mwovu, walinde na yule mwovu asipate nafasi wala kisasi. Walinde Bwana na watu wote waliokuja ambao wana mahitaji yao. Uwepo wako unaposhuka utashughulika nao, na utukufu wako ulioshuka Mungu utajibu juu yao. Wewe ni Mungu mkuu sana. Baba, nalibariki kanisa lako. Na siku zote umenipa kulibariki, nalibariki tena kanisa lako. Wazidishe Bwana, wazidishe Mungu na vizazi vyao, na majibu yako yakawe wazi juu yao, na wakufurahie Mungu, na wape hekima na ufahamu na utulivu katika maisha yao na vizazi vyao. Na wabariki na kuwaachilia mikononi mwako katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amina.